Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Yes bwana, hujambo na karibu katika matangazo moja kwa moja, matangazo mbashara kutokea hapa katika uwanja wa Chamazi Complex, Young Africa akiwa mwenyeji wa mchezo akimkaribisha JKT Tanzania katika mchezo ambao unachezwa akiwa leo ni tarehe 29 mwezi wa 8 mwaka 2023 majira haya ya saa 1 kamili za usiku ndiko ambako mchezo huu unaenda kuchezwa, na ukitazama vikosi vya timu zote mbili tayari vimekwisha kuwasili katikati ya uwanja, na kinachosubiriwa sasa ni kile kipenga cha mwamuzi kuweza kupuliza kuashiria kwamba ile safari ya dakika 90 ya mchezo huu basi moja kwa moja imekwisha kuanza. Na ukitazama mashabiki wengi wameweza kujitokeza, hasa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa wameweza kujitokeza na kuweza kuwapendezesha uwanja huu wa Azam Complex, hasa ukizingatia uwanja huu unachukua idadi ndogo sana ya mashabiki, hivyo ukiangalia unaweza ukatazama ikawa kama full house. Na moja kwa moja kabla ya kuweza kuviangazia vikosi vya timu zote mbili, tuweze kutazama ule msimamo wa NBC Premier League leo hii tarehe 29 mwezi wa 8 mwaka 2023, Dar es Salaam Young Africa akiwa mwenyeji wa mchezo akishika nafasi ya tano katika ule msimamo wa NBC Premier League akicheza mchezo mmoja akiwa na alama tatu. Nyuma yupo JKT Tanzania ambaye ndiyo mpinzani wa Dar es Salaam Young Africa katika siku hii ya leo akicheza mchezo mmoja akiwa na alama zake tatu. Hivyo leo hii kila timu inaweza kuhitaji ushindi wa alama tatu ili kuweza kujihakikisha basi inapata nafasi nzuri katika ule msimamo wa NBC Premier League. Na ukitazama Dar es Salaam Young Africa akishinda leo hii, basi akishinda kwa ushindi mkubwa magoli, basi moja kwa moja ataenda kusimama na kuweza kuongoza msimu huu au msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Na kwa haraka haraka niweze kukutajia vikosi vya timu zote mbili, tukianza ni kikosi cha Profesa Gamondi au kocha huu mkuu wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, nambari 1 golini, yule golikipa ambaye anaenda kuhakikisha kwamba ile milingoti mitatu ya kikosi hiki cha Dar es Salaam Young Africa inakuwa salama ni Diarra, golikipa ambaye amekuwa na wakati mzuri ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, lakini pia akiwa ndani ya goli wananchi, lakini pia kocha mkuu anakuwa hana wasiwasi kwamba ile milingoti mitatu ya Dar es Salaam Young Africa inakuwa salama. Nambari 2 Yao Yao, beki ambaye amekuja katika msimu huu wa mwaka 2023-24 ikiwa ni ingizo jipya, lakini pia ameweza kuonyesha kiwango safi akiwavutia wananchi, lakini pia wapenzi na wadau wa soka hapa nchini. Nambari 3 akicheza Kibabage na nambari 4 akicheza Dickson Job akibeba mikoba ya Bakari Nondo Mwamnyeto kuwa captain wa kikosi nambari 4, nambari 4 akicheza Baka, nambari 5 Aucho, nambari 6 Msonda, nambari 7 Mudathir Yahya, nambari 8 akicheza Konkoni hii 9, nambari 10 akicheza Max Nzengeli, nambari 11 akicheza Stephane Aziz Ki. Hichi ndicho kikosi cha Dar es Salaam Young Africa ambacho wale wachezaji 11 ambao wanaanza katika mchezo huo leo basi ndio hawa ambao nimekwisha kutajia hapo. Na katika upande wachezaji wa akiba nazungumzia substitution ambao wapo katika bench, namuona ametacha golikipa nambari 2 wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, yupo Molo Malisa, yupo Bakari Nondo Mwamnyeto, yupo Mauya, yupo Jonas Gerard Mkude, Shua Boy, Faridi Musa Nkane pamoja na Clement Mzize. Hichi ndicho kikosi cha Dar es Salaam Young Africa ambacho leo hii kocha Gamondi ameweza kukitoa kuweza kuhakikisha kwamba wanaenda kutoa kabumbu safi, lakini pia wanaenda kutafuta alama tatu mbele ya wapinzani wao JKT Tanzania. Na tukija katika upande wa kikosi cha JKT Tanzania ambao wao wamesema wanahitaji ushindi, lakini pia hawaiogopi Dar es Salaam Young Africa chini ya msemaji wao Masau Bwire. Na ukiangalia katika kikosi hiki cha leo, nambari 1 mgolikipa ambaye anaenda kuhakikisha kwamba milingoti mitatu ya kikosi cha JKT Tanzania inakuwa salama ni John Mwanda, nambari 2 Martin Kiji, nambari 3 David Bryson akiwa na jezi nambari 12 mgongoni, nambari 4 Wema Sadok, nambari 5 akicheza Edison Katanga, nambari 6 akicheza Hassan Maulidi, 6 Sisabilo akicheza nambari 7, nambari 8 akicheza Maka Edward, nambari 9 akicheza Edward Songo, huku nambari 10 akicheza Hassan Dilunga. Tunajua ni mchezaji mkongwe sana katika Ligi Kuu Tanzania Bara akitokea pale kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, nambari 11 akimaliza Ismail Aziz. Na katika wachezaji Wa benchi ambao wameanzia katika hawa ni wachezaji wa akiba. Namuona Ismail Nakapa namba yupo, Siraji Juma yupo, Nurdin Mohamed, Richard Marwa, pasipo kumsahau Hassan Kapalata, Saidi Hamisi yupo, Daniel Lianga, pasipo kumsahau Elias Ashel pamoja na Suleiman Kasim. Hichi ndilo wachezaji wale wa kikosi cha JKT Tanzania ambao leo wanashuka dimbani kuweza kutafuta alama tatu mbele ya Dar es Salaam Young Africa katika majira haya saa 1 kamili za usiku kwa masaa ya hapa nyumbani Tanzania. Na kikosi hiki cha JKT Tanzania kipo chini ya kocha Malale 50, huku kikosi cha Young Africa kikiwa chini ya kocha Gamondi. Na ukitazama vikosi vya timu zote mbili, pasipo na shaka ni vikosi ambavyo vinahitaji ushindi, vikosi ambavyo vinahitaji alama tatu, lakini pia ni vikosi vya ushindani. JKT Tanzania akiwa katika mgeni katika mashindano haya NBC Premier League, nazungumzia katika msimu huu wa mwaka 2023-24 akipanda daraja msimu huu anahitaji kuweza kutoa ushindani sahihi, lakini pia kuweza kufanya vizuri, kuweza kujiweka sawa katika ile mashindano ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Na ukizingatia misimamo ya Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya hizi timu mbili JKT Tanzania na Young Africans, wapo wanafuatana, japokuwa kila timu imeweza kucheza mchezo mmoja, Young Africa ikicheza mchezo mmoja na pamoja na JKT Tanzania nao wakicheza mchezo mmoja. Leo hii wanaenda kucheza mchezo wa pili ili kuweza kulevel michezo ambayo imeweza kuchezwa kwa timu zote mbili zikiwa zimecheza round mbili. Vita ya kusimama kileleni kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara ni kubwa. Ukiangalia mpaka sasa hivi kabla ya mchezo huu wa leo, Azam FC anaongoza ligi akiwa na alama 6, huku Simba Sport Club anaongoza ligi naye akicheza michezo miwili akiwa na alama 6, huku Mashujaa FC wakishika nafasi ya tatu wakiwa na alama 4 wakicheza michezo miwili, huku katika ile timu tatu za mwisho KMC yeye anashika nafasi ya 14 akiwa na alama 2 akicheza michezo miwili akiwa na alama 1, huku Kagera Sugar akicheza michezo miwili akiwa hana hata alama moja, na Kitayosce ambaye amekwisha kucheza mchezo mmoja na hana hata alama moja. Leo baada ya michezo hii miwili kuweza kuchezwa, nani ambaye ataenda kuhakikisha kwamba anaibuka na ushindi na moja kwa moja kuweza kuhakikisha kwamba anajiweka katika ligi nzuri na nafasi nzuri kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, wengi wakimpa nafasi Dar es Salaam Young Africa kutokana na michezo, lakini pia ubora wa kikosi ambacho ameweza kusajili. Lakini mpira ni dakika 90, kila ambacho unadhania kwamba kitaenda kutokea basi huenda kisikitokee. Mpira una maajabu, mpira ni ndani ya dakika 90. Nani ambaye ataweza kuibuka na ushindi? Je, ni 50 au ni Gamondi? Mara baada ya dakika 90 ya simulizi sauti ya matangazo haya moja kwa moja kutokea hapa katika dimba la Chamazi, tutaenda kukupa nini ambacho kimeweza kujiri. Young Africa wakiwa na furaha, Young Africa wakiwa wanajiamini kwamba leo hii wanaenda kuongoza ligi kwa mara nyingine tena katika msimu wa mwaka 2023 24. Kwa sasa hivi Azam FC yeye ndiye ambaye anaongoza Ligi Kuu Tanzania Bara, na ukitazama timu zote mbili tayari zipo tayari kuweza kuanza huu mchezo. Magolikipa wanaweza kuhakikisha kwamba kila kitu kipo sawa kule golini, lakini pia ukitazama huku katika upande wa makocha nao wanajiweka sawa, pasipo kusahau mabenchi ya ufundi sambamba kabisa na ukitazama referee wa mchezo huu pasipo na shaka yupo tayari kuweza kuanzisha kabumbu hili, tuweze kukupa simulizi sauti ya dakika 90 ya mchezo huu wa leo. Dar es Salaam Young Africa akiwa mwenyeji wa mchezo akimkaribisha JKT Tanzania katika uwanja huu wa Azam Complex hapa jijini Chamazi, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, ndiko ambako mchezo huu unachezwa majira haya saa 1 kamili za usiku. Tupate matangazo kidogo kutoka studio, tukirejea tutakupa simulizi sauti ya dakika 90 ya mtanange huu. Nikukumbushe ili kwa kwanza kupata matukio lakini pia update zote ambazo zinaendelea hapa katika dimba la Chamazi, tafadhali chini ya video hii kuna neno ambalo limeweza kuandikwa au kukolezwa kwa wino mwekundu, limeandikwa subscribe. Bonyeza hilo neno na kisha bonyeza alama kengele, moja kwa moja utaungana na hii familia kutokea hapa dimba la Chamazi kukupa matangazo mbashara, matangazo moja kwa moja kutokea katika uwanja huu wa Azam Complex Chamazi. Young Africa akimkaribisha JKT Tanzania katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara mzunguko wa pili. Kwenu studio tupate matangazo, tukirejea tutaenda kukupa simulizi sauti ya dakika 90 ya Young Africa dhidi ya JKT Tanzania.